Ni wakati gani umekuwa mgumu sana kwako katika safari yako ya sanaa?
Katika safari ya sanaa ilikuwa ngumu sana kipindi na ndo naanza kurekodi rekodi sanaa ile pale na nini kwa Kaole. Kipindi hicho ndo ilikuwa ngumu ngumu fulani, nimekutana na vikwazo vingi sana. Ningelikuwa lele mama, ningelikuwa sipendi sanaa, usingeniona mpaka leo, ningekuwa nishasusa nishaachana sanaa.
Hem, tukumbushe baadhi ya vikwazo kwa ufupi tu.
Unaona bwana. Ah, vikwazo vingi sana kipindi hicho. Vikwazo vilikuwa kwanza, ukienda kushuti, unaona bwana, wewe unatumwa kama mtoto, wanakutesti vile wakuone, je, wewe kweli unataka sanaa? Unajua sanaa unapitia na mambo mengi. Mtu mzima kama akiwa unaweza kanituma tuma ovyo ovyo bila sababu za msingi, sio walikuwa wanatuma mtesini Kingwendu kwa sasa hivi mimi nilikuwa nafuata vile vile wanavyotaka wao. Unaona bwana, sasa wewe Kingwendu, hebu njoo njoo njoo, hebu chukua 1000 kaite maji ya moto, maji ya baridi kule. Vitoto vitoto vipo, lakini natumwa mimi. Mimi huyo nawahi kabisa nakwenda kwa ananiangalia, nachukua maji narudi. Kingwendu, hebu kaniletee chakula pale, ombe mama niletee chakula wali nini wali nini nini. Naenda kule nachukua wali namletea mheshimiwa labda pale nini safi. Wale wengine wananiangalia, mbona wewe mbona unatumwa tumwa kama mtoto? Yule si mtoto mdogo anakutuma tu, yule si mtu mzima, kwa nini usimkatalie? Wananiuliza maswali kama hayo. Kaambia hata mkatalie bibi, kiongozi amenituma bwana. Yule kiongozi gani? Si msanii mwenzako yule? Kama huyo Max anakutuma kumchukulia mama, si msanii mwenzio tu. Anakupata, si mtoto mdogo tu huyo. Ah, sasa nitafanyaje bwana, mimi wananituma kachukua bwana. Ah, wewe Kingwendu bwana, acha mambo yako. Basi niko hivyo hivyo, kinituma hiki nipo. Matokeo yake tumtesti huyu jamaa. Yaani ule ukarimu wangu na nini matokeo yake tumtesti tumtesti, waliponitesti mambo yakawa hivi. Kwa nimekutana na vikwazo kweli kweli, si mchezo.
Kwa hiyo ulikuwa unaenda huku roho inakuuma, lakini huna namna.
Sina namna, nami nataka ile naitaka kazi ya sanaa, naitaka sana sanaa. Sasa lazima ukitaka cha uvunguni sharti uiname. Usifungue kitanda hivi. Basi nilikuwa nainama inama, na ni kweli nimefanikiwa.
Okay.
Nimefanikiwa mpaka leo. Kwa hiyo vikwazo vingi vimenikuta, lakini nimefanikiwa jambo langu.
Kwa hivyo lakini ni vikwazo vidogo vidogo.
Yeah.
Changamoto gani ngumu hutaisahau katika maisha yako?
Ah, changamoto ngumu moja katika sanaa kulikuwa ile tikiti maji, tulikwenda kumvua samaki kwanza kule baharini, kulikuwa na mchezo fulani Max na Zemboya alikuwa anacheza kule baharini, tukavua samaki, tukanunua samaki tukaja naye kwa ajili ya tikiti maji. Unaona yule samaki itakiwa atiwe kwenye tikiti mule, na ni kweli tulimtia kwenye tikiti nikamuuzia male Max. Lakini sasa changamoto nilikuta pale baada ya kumaliza ile kazi ya mchezo na kila kitu kushuti, yule samaki akawa ameenda amekaa. Samaki alikuwa mkubwa, amekaangwa samaki. Sasa kuna tabia tunapika chakula mchana tunakula pamoja nini baada ya kazi nini, unaona eh? Sasa samaki ule watu walompika pika mkanga kule wamemla mla kule nini, nikaja kuambiwa mimi ndio yule samaki nimemla.
Changamoto yako kubwa ni hiyo tu ya kusingiziwa kula samaki. Ah, Kingwendu.
Basi yani changamoto kubwa kweli.
Sasa kusingiziwa kula samaki ni shida.
Ah, ni shida kubwa, mimi mtu mzima afu nimeonekana mimi kama mloo vile.
Eh? Au kulikuwa na viwifi wifi ulikuwa na vifukuzia ukaonekana umeharibiwa mambo yako eh?
Ah, hamna, mimi sipo kabisa huko huko.
Ah, Kingwendu.
Ah, kabisa kabisa. Huko sipo, ningekuwa huko nipo huko saizi nishafariki dunia kama ningelikuwa na dunia hiyo ya kutakataka mawifi zako.
Eh. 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 Eh.
Lakini siko kabisa, na ningeona nataka wifi zako kipindi hicho, basi leo ningekuwa na watoto wengi, kila mtu na mama yake.
Ah. Okay, lakini ukajitunza mwenyewe.
Nikajitunza mwenyewe na watoto zangu 7, baba mmoja mama mmoja.
Mama mmoja.
Wote.